Wameomba tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuchunguza ofisi za serikali ya kaunti ya Laikipia na vilevile za wabunge, wakisema ufisadi umekolea sana kwenye ofisi hizo. Wakizungumza na wanahabari mjini Nanyuki, wanasema baadhi ya miradi ya serikali imekuwa ikitekelezwa bila kuhusisha wananchi na miradi haijaanza licha ya kutengewa fedha na serikali, huku wakilalamikia kuwa kulingana na stakabadhi za serikali kuna miradi ambayo imenakiliwa kukamilika, ilhali ifikapo mashinani miradi hii haipo ama imefanywa kwa njia isiyoridhisha.
Kiunjuri lazima nitamchoma hii.
Inaitangwa Facility Improvement Funds. Hiyo ni all the patients wenye wanalipa hospitali, kuna hiyo kiti mahali huwa pesa inaenda. For the last 2 years imekuwa na 1.2 billion. Na kenye hiyo 1.2 billion imefanya so far ni kununua dryer na cleaner. So at least tunasikia EACC iko Laikipia na kuna ile inachambua ya infrastructure board. So tunaomba kabisa sababu hospitali zetu ziko na pesa. Hizi hospitali hazina madawa, wagonjwa wanakufa. Sahii hata mwenye hana hizi SHA na SHI haizi lipiwa tu na hiyo kiti pia ati aweviwe bill. So tunaomba pia EACC angalie tujue 1.2 billion zinaenda wapi.
CDF kufanya project 44 of them. But kwa hizo project 44, only 6 projects zilimalizika. And the other 35 project hakuna mahali hizo projects zilimalizika. Hii ni kulingana na ripoti ya Auditor General yenye tulipata ya mwaka wa 2023. Na ile swali tunauliza Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, juu tumesikia umekuwa ukizunguka huku shule ukilaunch project. Tunataka utueleze aje hizi project utamaliza lini?
In matters to be investigated by the EACC, one of those matters being a tree nursery that costed 5 million shillings. It was said to be in Nanyuki ward, and so far we've tried to follow up with the department, and the CEC has confirmed that there is no ongoing tree nursery and none has been made. We have issues not concern sisi kama wananchi, one of them being that the public participation process in Laikipia has not been effective. There has not been a process that we appreciate. So far, we are waiting to have a CFSP public participation. It's supposed to happen in less than 10 days, but no advertisement has been done by now. And the law is clear that it should happen 14 days.
Naam, mtazamaji.